Kwa nilikuwa tunaomba mimi sasa hivi mama mwenyewe nakaa naye hapa, jamaa ambaye anatusaidiaga uchumi wake nao uko vizuri sasa hivi. Sometimes nakula siku uli. Kwa nilikuwa nakuomba hata kama kuna msaada wowote wa kazi, kifedha, watusaidie, sababu sasa hivi sitaki kurudi nilipotokea, sitaki uhuni wa kwenda kuiba, sitaki uhuni wa kwenda kukaba, sitaki uhuni wa kitu chochote. Nataka tu niwe ni mtu wa kufanya kazi yangu na kupata hela yangu kwa uhalali. Imradi tu niende kuendesha maisha yangu mimi na mdogo wangu. Kwa pia nilikuwa naomba pia msaada kwa watu. Sijajua kwa wewe, kwa wadau wako ambao wananifuatilia, ambao walikuwa hapa Tanzania na nchi nyingine pia. Nashukuru kwa kuwa pamoja kunisaidia kwa matatizo, kwa ushauri wao, sababu naamini wengi ambao walikuwa wananiambia, nasikia wengine wanakuambia gaidi, sijui na roho mbaya. Ila nashukuru wao ndio wamenibadilisha mimi kurudi kwenye njia sahihi ya Mungu na kufanya kazi kihalali. Ndio wao leo tena narudi kwao, kama wameweza kunibadilisha hapa, washinde kunisaidia mimi kupata kazi, washinde mimi kutusaidia kupata hata fedha kuikidhi mahitaji ya siku mbili tatu. Wakati huko nikiangalia jinsi ya kutafuta mchakato ya kazi ili kuendelea na maisha. Hayo tu.
Kwa hiyo kikubwa ni kazi, kikubwa ni namna watu waweze kukusupport waweze kupata kazi ama kufanya biashara yote, si ndio?
Yeah. Maana nikisema kuhusu swala la pesa, mwingine atakwambia ana pesa na ushauri, pia sikatai. Mwingine atakwambia nikikupa pesa utatumia, ila nikutafutia kazi ambayo labda ina maslahi mazuri, unaweza ukafanya ile mali uikidhi nini mahitaji yenu. Pia yote nitashukuru. Na vile mtu kama tu akitokea kwamba labda anataka labda tu nini kuongea na mimi, sawa, mimi nitaongea naye, nitamueleza changamoto nilizokuwa nazo. Kwa hiyo watu watanisaidia kitu chochote alichokuwa nacho, ili mradi tu nipate, kwa sababu tangu tu hapa asubuhi yenyewe ilikuwa tujala, sababu nimeacha usela. Bora muda ule kipindi kile kupa usela kutoka nje tenda huko utakopoa mia mtu, utamkuta mdogo wako utamkopa huyu jelo, utakuja utampa atakula, wewe mtoto wa kiume utakaza. Ila unavyoamua kubadilika changamoto zinakuja nyingi. Una hela, unaweza ukakuta hela mtu yuko pale, ila nafsi yako ushaamua kuibadilisha kwa unatafuta kitu kizuri, unatafuta maisha mazuri. Siwezi tena kuchukua kitu cha mtu. Kwa na mimi nataka nitafute cha kwangu ili niendelee kukidhi mahitaji yangu.
Umeweza kuzungumza kitu kwamba watu kama wataweza kwa namna moja ama nyingine kusapoti wewe na Sauda mradi mweze kukaa sawa na nini, lakini sasa ningependa kufahamu hawa watu nakupata vipi? Mimi naweza nikasema kwamba kupitia namba za King Paul TV hapo, mtu kama una lolote ambalo unaweza kushare na mimi kwa ajili ya Khalidi na Sauda, naweza nikawa pia mwakilishi mzuri sana, kwa sababu naamini katika nafasi za mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Huwa siwezi kutumia cha mtu hata siku moja. Sawa, mtu anaweza kapitia kwangu, lakini pia kwa mtu ambaye anataka kupita kwako direct, anaweza kupata vipi?
Kwangu mtu ambaye anaweza kunitafuta mimi, hata siku mbili hizi ni jamaa tu aonekana alinipa simu.
Yaani?
Nilikuwa nakuja huu mtu ambaye alitustiri hapa, alinipa simu, alikuwa na simu, nilimwambia bro na shida, akaniambia sometimes unaweza ukaa hapa nyumbani wakaja watu labda nini wananihitaji mimi, mimi sipo, unaweza ukawapa namba zangu. Kwa akanisaidia simu, simu ndogo ndio ambayo naitumia.
Okay. Lakini yeye ameunganisha kwa mfumo wa simu kubwa, maana wengine wako mbali, anaweza kupata vipi?
Kwenye simu kubwa naona atakuwa ameunganisha. Ila hapa sasa hivi natumia tu kwenye simu ndogo, ila nahisi nikitoka kwenye simu kubwa kama nitakuwa napatikana. Ila
Ila mtu akitaka kukupigia anaweza akakupata.
mtu akitaka kunipigia atanipata muda wote.
Unaweza kutajia namba?
Namba.
07 85 41 11 57.
Okay, sawa. Na mimi pia nadhani nitaweka chini hapo, fuatilia King Paul TV mtaweza kuiona namba hiyo. Kama utataka kuweza kumfuata Halidi direct sawa, lakini pia kama unataka kupitia ofisi ya King Paul TV pia hakuna shida yoyote, kila kitu kitakuwa sawa. Halidi, kitu gani ambacho unataka kukifanya labda katika upande wa kazi ama biashara gani ambayo unaweza kuifanya?
Namshukuru Mungu sababu mimi nilijifunza uhuni, ila pia nilikuwa ni mtu wa kujichanganya. Mimi hapa sina ujuzi sana kukamilika kwenye ufundi simu, bado nisidanganye. Ujuzi ambao labda mimi nakumbuka nilifanyia kazi labda ni library, kompyuta sijui nini, library najua kufanya kazi kila kitu, na labda masuala ya kuchomea welding nakumbuka nilijifunza, nikaweza masuala ya kugrend, kupiga rangi, ni kazi ambazo nini naziweza. Tatu, ufundi ambao mwingine ambao kwa mimi kwa masuala labda haya kupika sijui ugali, wali nini, pia nilifundishwa. Sababu mimi mtoto wa kiume, mama alikuwa ananiambia kuna leo na kesho. Kwa alinifundisha masuala ya kupika na vitu vingine nilivyokuwa navyo tu ni vipaji tu mbalimbali, kama sometimes naweza kutumia kuflash simu kwa mkono ili mradi tu nipate kitu chochote kwa kipindi kile ya hela.
Basi sawa, mfuatiliaji wa King Paul TV, Halidi ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Basi weza kumcheki kwa kuweza kumpa support, maana bado ni kijana mdogo, anahitaji msaada wako, ushauri, msaada wote ule ambao unahisi kabisa kwamba kwa upande wake utamfaa kwa ajili yake pamoja na Sauda. Lakini sisi pia tunaweza nikasema tuna deni kwako wewe mfuatiliaji wa King Paul TV kuhakikisha kwamba siku itafika tuweze kuzungumza kidogo pembeni na Halidi kuhusiana na swala zima la familia. Tutafahamu mambo mengi sana. Lakini mdau, naomba nisimchoshe sana Halidi, kwa maana najua ipo kwenye kipengele kigumu bado, ama naweza nasema ipo katika kwenye nafasi ambayo kidogo inahitaji utulivu. Hata hivi pia tunaweza kuzungumza naye, najua tu kutokana na tutafanyaje, na sisi ndio ambao tumebeba jambo zima. Basi usisahau kuweza kufuatilia zaidi King Paul TV, usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram, TikTok tunapatikana kwa hilo hilo jina la King Paul TV. Halidi, kuna lolote la kuweza kumalizia? Najua bado tuna mengi ya kuzungumza, lakini tutafuta siku nyingine kama ambavyo umeweza kusema tutazungumza zaidi. Kuna lipi la kuweza kumalizia?
Mimi akuzungumza tu niseme tu nashukuru wote watu kwa na mimi kwanza kwa sapoti zake alizokuwa niweze kuja kuambiwa. Namshukuru pia jirani tu kwa sapoti zake ya kuja kuniona pamoja na wewe na kameramani. Nashukuru Mungu kwamba hata kuja kuniona kwangu mimi ni furaha. Hayo mambo mengine nimwachie Mungu, niseme tu inshallah Mungu ataweka wepesi wake.